Bwana wetu Yesu Kristo na apewe sifa sana, mtu wa Mungu. Karibu sana katika ibada ya Pambazuko, ibada ambayo inakujia kwako kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa asubuhi, kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunapata nafasi nzuri ya kumkabidhi Mungu usukani wa maisha yetu, ya kwamba akapate kutuongoza katika mambo yote tunayokwenda kuyafanya sawasawa na mapenzi yake. Kupitia ibada hizi, shuhuda ni nyingi sana za vile ambavyo Mungu amekuwa akituonekania. Kuna watu ambao wamefunguliwa magonjwa mbalimbali, kuna watu ambao wamepata kulijua neno la Mungu vizuri, kuna wengine wamebarikiwa katika biashara zao kwa kiwango kikubwa kabisa, na wakichunguza wanaona ni kwa sababu ya vile ambavyo tunaungana kwa pamoja na kumwabudu Mungu kwa pamoja na kumfanyia yeye ibada and of course kumpatia yeye usukani wa maisha yetu. Lakini wengine wamekiri ya kwamba kazini kwao mambo yamekuwa bam bam kwa sababu tu ya vile ambavyo tunakutana asubuhi na kumwadhimisha huyu Mungu wetu na kisha kumwachia yeye jukumu la kutuongoza katika haya maisha. So tunapokutana kila asubuhi, kwangu mimi ni faraja sana, kwa maana naamini ya kwamba ni nafasi nyingine tena ya kuona vile ambavyo Mungu anakwenda kutuhudumia katika kila siku tunapata nafasi ya kuishi. Naizungumza nawe si mwingine bali ni Pastor Gadiel Mpungu. Mimi ni mchungaji wa kanisa la The Eagles House, kanisa ambalo liko hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kuna watu ambao watatamani kuwasiliana na mimi kwa namna moja ama nyingine. Inawezekana kuna mambo unayapitia ama kuna mambo ambayo unahitaji ushauri na maombi, na unasema okay, nahitaji Pastor Gadiel wewe unisaidie katika hilo. Unaweza ukawasiliana na mimi kama shauku yako ni kufanya hivyo kupitia namba 0760602255, 0760602255. Unaweza ukaniandikia ujumbe mfupi wa maandishi ama ukanipigia, na kama upo nje ya Tanzania una uwezo wa kutumia namba hiyo hiyo kwa WhatsApp na ukaniandikia, ukaanza na namba jumlisha 255 kisha 760602255. Niandikie hapo, tutaomba pamoja na nitakushauri kwa yale yote ambayo unayapitia. Lakini zaidi ya yote, una uwezo kunifollow katika mitandao ya kijamii kupitia jina la Gadiel Mpungu. Na kwa sasa good news ni kwamba tuna akaunti mpya, tuna channel mpya ya YouTube ambayo imesheheni mafundisho mengi sana, videos nyingi sana ziko pale ambazo zitakujenga wewe ndugu yangu. Lakini pia vipindi vya Pambazuko pia vipo pale. Nimekuwekea vipindi vya Pambazuko vya kutosha ambavyo vimepita. So tafadhali kama umemiss vipindi kadhaa nyuma, ukienda katika hiyo akaunti mpya subscribe, na kisha utaona playlist pale nimeweka moja special kwa ajili ya kwako wewe ya vipindi vya Pambazuko. Tafadhali fika pale, nenda kasikilize, share na marafiki, nenda katazame videos ile, share na ndugu, na Mungu atakubariki sana. Instagram, Facebook na kwingine kokote pia napatikana kwa jina hilo la Gadiel Mpungu. YouTube again andika @Gadiel Mpungu, utaniona pale na Mungu atakubariki sana. Okay. Sasa kwa sasa ningetamani tuweze kujifunza neno ambalo Roho Mtakatifu ametupatia kwa siku hii ya leo, ambapo leo tutasoma Mithali 3 mstari wa 5 mpaka ule wa 6. Mithali mlango wa 3 mstari wa 5 mpaka ule wa 6. Biblia inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, na wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Nitarudia. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba uishie mahali pa juu, sifa na shukrani zina wewe Mungu wetu, ulitupatia nafasi ya kuiona siku nyingine mpya tena.
Asante kwa zawadi ya uhai na asante kwa afya ulizotupatia. Kama si wewe Mungu, tunakiri ni wazi kabisa ya kwamba tusingekuwa hapa, kwa maana hatujalipia usalama wetu, wala hatujalipia afya zetu, wala uhai ambao tuko nao, na hatuna sababu nyingine yoyote zaidi ya rehema zako ya sisi kuwepo hapa, kwa tunajua kuna watu bora zaidi yetu wametangulia mbele ya haki. So kwa sababu hiyo tunakushukuru sana Mungu. Wakati huu tunapoenda kwenye ibada ya leo ya Pambazuko, naomba Roho wako Mtakatifu aseme na sisi, tuhudumie, tuweze kusikia sauti yako kwa namna ya tofauti kupitia neno hili. Inawezekana kabisa si neno geni kwetu, lakini lifanye upya, lihuishe upya, ili liweze kuwa chanzo cha nuru katika asubuhi ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Katika siku hii ya leo, ndugu yangu, ningetamani tuyaitazame mistari hii miwili ambayo naamini kuna ujumbe mahususi kwa ajili yako wewe unayenisikiliza. Biblia inaanza kusema katika ule mstari wa 5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Haya ni maneno ambapo mwandishi anatushauri ya kwamba tazamio letu siku zote, macho yetu siku zote, mioyo yetu siku zote iwe kwa Bwana, tena kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote. Ni kana kwamba anatushauri ya kwamba tusiangalie pengine zaidi ya kwake Mungu. Na mstari unaofuata anasema wala usitegemee akili zako mwenyewe. Notice, hajasema usitegemee akili, lakini usitegemee akili zako tu pekee. Kwa maana ya kwamba yes, unaweza kutumia akili, lakini usizitegemee. Usiseme kwa sababu nina degree basi maisha yangu yatakuwa sawa. Kwa sababu nina ujuzi fulani, mimi ni daktari mathalan, mimi ni muhasibu mathalan, mimi ni mwalimu, basi nitakuwa sawa. Zitumie akili, lakini usizitegemee hizo. Na nina mbele na kusema kwamba katika njia zako zote ufanye nini? Mkiri yeye. Nani? Mungu. Naye, listen, ukifanya yote hayo aliyosema, naye atanyoosha mapito yako. Tunapoanza asubuhi hii, ninajua ni shauku ya kila mtu kumuona Mungu ananyoosha mapito yake katika siku hii ya leo. I believe that's the reason why we are here. Tunatamani kusikia nini Mungu anasema kuhusu maisha yetu, lakini pili, tunatamani kumpatia yeye kazi ya kutuongoza. So ili atuongoze, ili ayanyooshe mapito yetu, anyooshe biashara zetu, kazi zetu na vyote tunavyofanya, tunaagizwa asubuhi ya leo kumtumaini yeye Mungu kwa mioyo yetu yote, na tusizitegemee akili zetu. Tunaishi katika ulimwengu ambao ni rahisi sana kujisahau, ukajikuta unajaribu kufigure out everything kwa akili zako mwenyewe. See, watu wengi tumekwama hapo. Tunajaribu kuangalia, sina pesa, okay, nifanyaje nipate pesa? Na katika namna ya kutafuta kupata hizo pesa, tunasahau kuanza kwa Mungu kwanza na kumwambia Mungu, kwani unataka niwe napata pesa kiaje? Alafu baada ya hapo sasa ndo tuanze kutia jitihada zetu. Sisi tunachokifanya, tunafanya vice versa. Tunaanza kufigure out wenyewe. So, oh, I think I have to start a business. Unaanza biashara na inapokwama sasa ndo unaanza kumtafuta Mungu. Unaenda kuapply kazi fulani kwa sababu rafiki yako amekwambia kwamba kuna kazi iko sehemu fulani, watu wanatafuta mtu wa kumwajiri. Ukishapata ile kazi, Unapokutana na changamoto sasa ndo unaanza kumtafuta Mungu. Au wakati unaenda kufanya interview, unavyoanza kupewa restriction ya vitu ambavyo unatakiwa uvifanye, na some of them unaona ni vya aibu na you are not ready kuvifanya ili upate kazi, hapo unaanza kumtafuta Mungu. No, haipaswi kwa hivyo. Inakupasa uanze na Mungu kumshirikisha yeye kila kitu na kumsikiliza anasema nini kuhusiana na maisha yako, anataka nini kuhusiana na ndoa yako ama biashara yako, and then sasa uzitumie akili zako kuweza kufika kule. I always say you cannot do this life by yourself. Huwezi. Unaweza ukajaribu sawa, lakini kuweza kufanikiwa like 100% without God it is very hard. Na hata ikitokea umefanikiwa, kama hujamtegemea Mungu, you will pay a lot, utalipa gharama kubwa. Ndio ile unasikia watu wanatoa masadaka, wanaua watoto, wanafanya vitu vya kutisha na kusikitisha just to have success, ili tu kuwa na uhakika wa fedha na mengine yote, jambo ambalo Mungu ana uwezo kukupatia wewe bila kuingia hiyo gharama. Anachotaka tu ni kumkiri yeye katika njia zako zote na kumtumaini, na hayo mapito yako yote atayanyosha. Ukweli ni kwamba wengi wetu hatujui vile ambavyo Mungu anatupenda, na pia hatujui how powerful he is. Hatujui nguvu ya huyu Mungu. Because laiti kama tungelijua nguvu yake vilivyo, watu wengi tusingefanya hili kosa la kutaka kufanya maisha wenyewe wenyewe pasina kumshirikisha yeye. Soma Biblia yako tangu mwanzo hata Ufunuo, utagundua ya kwamba watu wote ambao walimtegemea Mungu, Mungu aliwasaidia kwa namna tofauti tofauti. Wengine walikuwa hawako qualified kuwa viongozi, lakini kwa sababu walimtegemea Mungu hawakutumia akili zao wala mawazo yao pekee, wakaja kuwa viongozi wakubwa wa mataifa. Mfano mzuri ni Daudi aliyekuwa mchungaji wa kondoo. Biblia haimtaji kwamba alikuwa na kisomo chochote, lakini eventually aliweza kuwa mfalme wa pili wa wana wa Israel. Kisoma habari za Yusufu, Biblia haimuonyeshi akiwa amesoma na kuwa na uweledi wa kuwa hata waziri mkuu katika nchi kubwa ambayo haijawahi kutawaliwa ya Misri. Hao waliweza kufanya hivyo na hata kupata kibali mbele ya Farao ni kwa sababu alimtegemea Mungu. Si Mungu ana uwezo wa kufanya lolote lile, ndugu yangu, kama utamtumaini. Biashara yako ni ndogo sana, ana uwezo wa kukusaidia. In fact, sio tu kuweza kuiendelesha hiyo biashara na ukawa na uhakika wa kula na kulipa bili zako, ana uwezo wa kukuongoza na kufanya kiumbe kipya na kufanya kuwa na baraka tele, to the point usiishie tu hapo, ugrow zaidi. Wakati wewe unaangalia hicho unakiangalia, Mungu anakuona kwa mapana zaidi. Ni wewe tu kufungua macho yako, ni wewe tu kuona. Because as far as your eyes can see, ndivyo vile ambavyo Mungu ana uwezo wa kukubariki hata ukafikia yale ambayo unayaona. Si usitumie akili yako pekee, usitegemee akili yako, zitumie, lakini usitegemee akili zako, kwa maana kuna sehemu ambayo binadamu huishia, na hapo ndipo Mungu anapotakiwa aingie. So hupaswi kumiss hili jambo la msingi ambalo ni kuhakikisha kwamba Mungu huyu wa mbingu na nchi unamtegemea. Asubuhi hii ya leo nataka nikupe ushauri ya kwamba ile kazi yako ile na ile biashara yako ulioifungua recently, una uwezo wa kufanikiwa katika hiyo. Lakini siri ni kumwamini Mungu, siri ni kumtegemea yeye, siri ni kuenda kupiga magoti kila alfajiri na kumwambia Mungu, niletee wateja wewe. Ni kweli nitatumia akili, nitatangaza, nitalipia matangazo Instagram na kwingine kokote ili watu wajue kwamba na biashara hii, but nakutegemea wewe Mungu ndo walete wateja. Wewe Mungu ndo walete wateja, cause Mungu anao uwezo wa kutangaza na kutambulisha kulikoni algorithm ya Instagram na Facebook ama na kwingine kokote kwenye social media unapojitangaza. Mungu ndo mwenye uwezo wa kupatia kibali, ndugu yangu, pale kazini, hata mwenyewe ukashangaa. Na atawezaje kufanya hivyo? Ni pindi utakapoamua kumpatia nafasi. Si kile ambacho Mungu hafanyi ni kujikomba kwako, naweza kusema hivyo. Mungu anataka wewe ndio umuonyeshe unamhitaji. Anasema niite, nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Nifanyaje? Niite. Kienda neno lingine anasema nitafuteni mtaniona, bisheni nitafungua. Yote hayo ni mialiko. Anasema mzigo wangu ni mwepesi, niambieni, nitusheni fadhaa zenu. Yote hii ni mialiko ambayo Mungu anachokihitaji kutoka kwako ni acknowledgement that you are ready to live, to let him do life with you. Uko tayari, muonyeshe tu kwamba uko tayari kufanya haya yanayoitwa maisha na yeye. Trust me, you'll be surprised vile ambavyo ana uwezo kukusaidia. Unapopitia katika zile changamoto, ukimshirikisha Mungu, anao uwezo wa kukutoa katika hizo changamoto. Yale magumu yale, una ada ya watoto ama ada yako wewe ya shule, Huna fedha ya chakula, huna kazi, labda umepita miezi, miaka, for so long. Kile Mungu anataka asubuhi hii ya leo ni kumtazama yeye, kumtumaini yeye, kumtwisha mizigo yeye na kumkiri kwamba mimi ninaamini Mungu atanisaidia. Si, na hapo ndipo ilipo shida. Watu wengi wanataka kumtumaini Bwana nini na nini, lakini kumkiri yeye kwamba unaamini atakusaidia, wengi tunashindwa ama tunasahau kwa acknowledge kwamba tunaamini kwamba huyu Mungu atanisaidia. Bwana, ndugu yangu, maisha yako naona yamekuwa yameyumba yumba. Ni kweli, lakini naamini Mungu atanisaidia. Vipi ndugu yangu, naona watoto wameshindwa kuenda shule. Ni kweli, lakini naamini Mungu huyu muumba mbingu na nchi aliyenipatia hawa watoto atanipatia school fees. Vipi ndugu yangu, kanisa linaendeleaje? Naona watu wamepungua. Ni kweli, lakini natumai ya kwamba Mungu atafanya kitu. Naamini hatoniacha niaibike. Unamkiri yeye, unamkiri wakati una shida ama una raha, unamkiri yeye wakati una fedha ama una fedha, unamkiri wakati una afya ama mgonjwa mahututi. Hapo ndipo atakaponyoosha mapito yako. Una biashara, sema naamini Mungu, hii biashara leo nitauza sana. Naamini Mungu nitapata tenda za serikali nyingi sana. Naamini Mungu nitapata connections za watu ambao tunaweza kuwa partners na kufanya biashara kubwa sana. Mkiri. Ukimkiri yeye unampa sababu ya kuingilia kati, kwa maana hapendi Mungu kuharibiwa jina lake. So eventually itabidi anyooshe mapito yako ili ufanikiwe, uzifikie zile ndoto na kisha ajitwalie utukufu. Hivyo ndo unaweza kumtrick Mungu. Mkiri always. Mungu, mimi naamini utanisaidia. Ndugu yangu, hali yako vipi? Ndio, lakini naamini Mungu atanisaidia. Ndio, nimekuomba hela ya mkopo mathalan, au nimekuelezea shida zangu, lakini bado naamini Mungu atanisaidia.
Useme mimi sijui jamani, sijui ya nini kusha habari yangu. Oh, utakuwa unakosea. Mkiri, sema sawa, sina pesa, lakini naamini Mungu atanisaidia. Siko vizuri kwa sasa, lakini Yesu Mnazareti najua ataingilia kati. Ukifanya hivyo ndugu yangu, utashangaa maisha yako yanabadilika. Majibu ya maswali yanakuja, pesa zinaingia. Ghafla tunashangaa fulani ya kutumia hela. Vipi? Ulikuwa unanidai kipindi fulani umesahau. Jikaa vizuri. Nimeona nikubariki bwana hela ya soda bwana kidogo, au wanangu wale kapilau bwana nyumbani hapo kidogo. Mwingine ulimuombaga hela kipindi fulani, unasikia uliniomba hela nimepata sasa hivi, hebu chukua kwanza hela 500. Why? Kwa sababu umemkiri Mungu kwamba asubuhi hii ya leo sina hela, lakini naamini Mungu atafanya. So Mungu kwa sababu hapendi kuaibishwa ama kusutwa na binadamu, atabidi afanye tu, na mambo yako yatakuwa vizuri kwa sababu unamtegemea yeye. So mkiri yeye, hata katika mahusiano mkiri. Mwambie Yesu, mimi najua ndoa hii wewe ndio ulinipa. Kuna changamoto sawa, lakini nisaidie niweze kuzishinda. Watoto hawa ndio ulionipa wewe Mungu. Ni kweli wamebadilika sasa hivi, tabia zao sio nzuri, wana ujeuri, wavivu, lakini naamini Kristo utanisaidia. Unamkiri, naamini unaenda kubadilisha hawa watoto. Naamini naenda kumbadilisha wewe mwanamume. Naamini unaenda kubadilisha hali ya kiuchumi ya familia hii. Naamini Mungu anaenda kufanya kitu chema. Eventually, kwa Mungu akishasikiaga hivyo, anajitokeza na kukusaidia. Okay? Ni kama kumprovoke fulani, ukimtaja ni kama unamshawishi, unampa ile hamu ya kusema kijana wangu kumbe ananijua, ananitegemea, wacha nimsaidie. Hii trick anaijua Daudi. Naona kabla hajapigana na Daudi akamwambia nitakupiga ili dunia ijue kwamba katika Israel kuna Mungu. My goodness, hapo ndipo alipompatia Mungu. Mungu akasema okay, so means akishindwa huyu nitajulikana kwamba mimi sio Mungu mwenye nguvu anaweza kutetea Israel, so lazima nimsaidie. Daudi alikuwa anajua siri hii, alimkiri Mungu tangu mwanzo wa conversation yake na ndugu zake na hata Goliath mwenyewe. As a result, wewe unajua Goliath aliuawa. So yule Goliath yako wa maisha au kwenye biashara ama kwenye mahusiano yako anahitaji kusikia kile unachokikiri kuhusu Mungu wako, na eventually Mungu wako ataingilia kati na kupigania maisha yako. So mkiri yeye, kwa maana Mungu ataenda kunyoosha mapito yako. Amen. Haya, na tuombe. Roho Mtakatifu, ninasema asante sana kwa sababu ya kuzungumza nasi japo kwa ufupi kupitia neno hili la leo. Watoto wako tumelisikia na tu tayari kwenda kuliishi neno hili. Tu tayari kwenda kulitendea kazi, kumtumaini Mungu, kutotegemea akili zetu pekee, huku tukimkiri yeye Bwana ili tupate kutuongoza na kunyoosha mapito yetu. Asante kwa sababu naamini neno hili halitoondoka katika vilindi vya mioyo yetu. Tutalikiri, tutalishika na kuliishi. Zaidi ya yote, asubuhi hii ya leo Mfalme, tunapoenda katika majukumu yetu kila siku, naomba ukapate kwenda na sisi. Naomba ukapate kutusaidia. Naomba ukapate kufanya kitu chema ndani ya siku hii ya leo. Wanaoenda kwenye biashara wabarikiwe, kwenye kazi wabarikiwe, masomoni wabarikiwe, kwenye kulima kwao wabarikiwe, kupanda kwao wabarikiwe. Lolote wanaolifanya siku hii ya leo wakauone mkono wako. Natamka neema kwa jina kubwa la Yesu Kristo, kinyume na nguvu za giza, kinyume na mapepo, kinyume na chuma ulete, Kinyume na ushirikina wa aina yoyote, subiani, makata, maimuna, sharifu, kinyume na mapepo, marine spirits, vyote vimeshindwa kwa jina la Yesu. Kinyume na magonjwa Bwana wewe, kinyume na ajali, kinyume na high blood pressure na low blood pressure, kinyume na sukari, kwa jina la Yesu Kristo. Hawa wabarikiwe, walindwe, watunzwe, malaika wako wawaongoze Bwana. Lolote unalolifanya wakauone mkono wako, na tena amani ya moyo ikatawale ndani ya nafsi zao. Wakawe na amani hawa, wakawe na furaha, wafurahie kuiishi siku hii ya leo. Ni katika jina kubwa la Yesu Kristo nasema asante, kwa maana utaenda kutenda zaidi ya vile ambavyo tumeomba. Amen and amen. May God bless you. Asante kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho mwa ibada hii. Na sasa ni wasaa mzuri wa kwenda kumtolea yeye aliyetubariki na kutupatia nafasi ya kuiona siku mpya. Tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Tunatoa kwa sababu tunaamini katika neno lake alilotuahidi ya kwamba tukitoa tutaziona baraka zake na tamzuia yule alaye. So, kama ungetamani kuwa mmoja kati ya wale ambao wanakwenda kuzipokea baraka zake yeye Mungu siku hii ya leo, una uwezo wa kufanya hivyo kupitia nambari yetu ya M-Pesa ambayo ni 0760602255 ama Airtel Money namba 0697438822. Na majina katika namba zote hizo mbili ni Gadiel Mpungu. Mungu akubariki sana na kuikumbuka sadaka yako.